Kama ni chungu na tema, inafurahisha sana kwamba timu ya taifa ya raga ya wachezaji saba kila upande inarejea katika msururu wa dunia baada ya kuwa kwenye kijibaridi kwa muda wa mwaka mmoja. Kumbuka kwamba msimu huu utakuwa unafanyika mwaka ujao. Na sasa baada ya Shujaa kuweza kufuzu katika msururu wa HSBC Sevens, ni kwamba kamati ya Olimpiki, nazungumzia NOCK, imeweza kufurahishwa pakubwa sana kutokana na ushirikiano ambao wamekuwa nao na shirikisho la raga nchini KRU, ambapo wanasema kwamba watazidi kuimarisha timu hiyo kuhakikisha kwamba wanafanya vizuri katika michezo ya Olimpiki. Kumbuka kwamba timu hii ya Shujaa itakuwa inashiriki katika mashindano ya Olimpiki kuanzia tarehe 26 Julai hadi tarehe 11 Agosti, na ambapo wanatarajia ama mambo mengi tu, hasa Shujaa kufanya vizuri katika mashindano hayo, kadhalika kufanya vizuri katika msururu wa raga duniani.
We need something good to happen in our sports. Today, our rugby team has given that good feeling, that confidence that we can go there and expect good results. We've been extremely, extremely focused on the preparation, and we are very happy that the path which Kenya Rugby Union shared with us in terms of two objectives. One of them was to qualify for Olympics, and the second one was to get back to the series. And they have achieved both very, very well. We were just looking back several months, close to over a year, when we were seated with them and they were drawing the plan on how it needs to be done. And we are very happy that today we've been able to come and witness very, very great performance by our team, by winning. Everybody worried because German had beaten us twice, but we are very happy that the boys came and showed up and did what was very, very good. Our expectation is that after they rest for a few days, they go back to training. They'll train very well so that we can look forward to very good participation. We've been saying rugby is one of the teams we expect a podium finish. We still believe in that. Our commitment is to continue supporting, continue collaborating with government so that we ensure the preparation of rugby and all the other teams is effective, and therefore we can expect.